Tanzania Prisons kwa sababu mpaka hivi sasa bado wana mwendelezo wa matokeo ambayo sio ya kuridhisha hata kidogo. Lakini wao wanasemaje baada ya matokeo ya leo? Ni mwendelezo ambao sio mzuri. Juzi hapa tulimsikia Jackson Mwafulango akizungumza, afisa habari akizungumza kuhusiana na jinsi watakavyokuja kwenye mchezo huu, wamejipanga zaidi kupata ushindi, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Tatizo ni nini, Mwafulango?
Mechi imemalizika katika uwanja wa kumbukumbu ya CCM Sokoine jijini Mbeya kwa timu yetu Tanzania Prisons Sports Club kutokupata pointi tatu muhimu ambazo tulizihitaji siku ya leo. Tumeambulia pointi moja huku nyavu za timu zote mbili zikiwa hazijatikiswa, kwa maana kwamba hakuna timu iliyoruhusu bao siku ya leo. Mechi ilikuwa ngumu ngumu ngumu. Ni mechi ambayo Prisons tuliingia uwanjani tukihitaji pointi tatu muhimu, lakini mwisho wa siku tumekosa pointi tatu mpata pointi moja. Hiki ndicho ambacho Mwenyezi Mungu ametupangia siku ya leo. Hiki ndicho ambacho Mwenyezi Mungu ametupangia na sisi tumekipata mara baada ya mchezo, tukufahamu kwamba hii ndio ilikuwa riziki yetu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Matokeo yameendelea kuwa magumu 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 katika mechi tatu zilizocheza ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika uwanja wa nyumbani wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Mechi moja tumepoteza, mechi mbili tumetoka sare na tunakwenda kupambana sasa. Timu inasafiri kwenda mkoani Mara kwenda kucheza na timu ya soka ya Biashara United. Taarifa ni kwamba mchezo huu utachezwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Taarifa za awali ziko hivyo na zinakwenda hivyo, kwa ikiwa vinginevyo toa taarifa kupitia idara ya habari, lakini timu inatoka sasa itakwenda mechi ugenini tarehe 15 ya mwezi wa tatu. Tuna imani kubwa Prisons kwamba wakati wowote muda wote itainuka. Tuendelee kupambana kwa pamoja, na waombeni, tuwaombeni kama timu, tupambane kama timu, tufaidike kama timu, tulie kama timu. Mapambano haya si ya mkuu wa jeshi la magereza peke yake, kwa maana ya CGP wetu Kamishna Jenerali Meja Jenerali Suleiman Mzee, la hasha. Haya mapambano ni ya kila mwana Tanzania Prisons, ni kila mwenye mapenzi ya kwenda Tanzania Prisons. Huu ni wakati wa kupambana, ni wakati wa kuumia pamoja, ni wakati wa kwenda kufurahi pamoja na kuumia pamoja na kucheka pamoja na kuhuzunika pamoja. Twende tukapambane, twende tukapambane. Tumecheza mechi mbili raundi hii ya pili, tumebakiza mechi 13 za machozi, jasho na damu. Mwalimu Patrick Omoka Odhiambo na msaidizi wake Shabani Kazumba wanafahamu nini jeshi la magereza linahitaji, nini mashabiki wa Prisons wanahitaji, na sisi tunawaombeni mtuunge mkono, msichoke, msipuuzwe, msidhihakiwe wala msiwe wanyonge. Tupambane, ili timu yetu ndo fahari yetu, hatuna wa kumwachia. Twendeni, twendeni tupambanie Tanzania Prisons, tukapambane kwa pamoja, tushinde pamoja, tupoteze pamoja. Tunaamini mpaka mwisho wa ligi hii tutakuwa sehemu ambayo inatakiwa kuwepo Tanzania Prisons.